Yesu asifiwe. Nitumie nafasi kwa salimu wote katika jina la Yesu. Niombe kama unayo amani, makofi mengi na vigelegele kwa Mungu wetu. Ni jioni ya kipekee ambayo Mungu ametupa kibali cha kuwa hapa katika uwepo wake. Ni neema ya kipekee, mtu wa Mungu. Sio jambo la kawaida. Tuko hapa ni kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika dakika hizi chache ambazo tunazo, hebu tusikie maneno ya Mungu na kisha tutaingia katika kumwomba Mungu. Yesu asifiwe sana. Sasa leo tutajifunza habari njema sana. Maandiko ya Mungu ni mema siku zote. Kichwa cha somo kinasema usikubali kutoka katika wema wa Bwana. Haleluya. Mwambie jirani yako kwamba asikubali kutoka katika wema wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi sana kusema wema wa Bwana, wema wa Bwana, wema wa Bwana, lakini ndugu zangu, wema wa Bwana ni mkuu sana. Nilikuwa mahali fulani, Mungu akanipitisha katika haya maeneo ya wema wa Bwana. Nilishangaa naanza kulia peke yangu, nikaanza kumwomba Mungu kwa nguvu baada ya kutafakari kwa kina kuhusu na wema wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza kipengele kimoja tu ambacho tutaangalia katika maneno ya Mungu, kipengele cha kwanza, lakini kama Mungu atatupa kibali tutaangalia pia hata kipengele cha pili. Biblia inamaanisha nini inapozungumza habari ya wema wa Bwana? Bwana Yesu atusaidie. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31, twende kusoma katika jina la Yesu. Biblia inazungumza nini kwa habari ya wema wa Bwana? Ni kipengele kimoja ambacho tutakiangalia, kinasemaje hapo? Kama kuna msomaji kwa waimbaji wetu, niombe asome Mwanzo 1:31.
Mwanzo 1:31 inasema,
Ndio.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari huu wa Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 31 umezungumza habari za wema wa Bwana. Anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Mpango wa wema wa Mungu ulidhihirishwa wazi pale ambapo Mungu alikamilisha mpango wa uumbaji wa vitu vyote. Wakati Mungu anaumba vitu vyote, aliweza kuonyesha wema wake wa ndani akaudhihirisha nje, na ndiyo maana akasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Manake kile ambacho kiko ndani ya moyo wa Mungu, Mungu alipokamilisha habari za mpango wa uumbaji, alitoa kile ambacho alikuwa nacho ndani akakidhihirisha nje, ndipo aliposema kwamba kila kitu kimekuwa chema sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Manake ni kwamba wema wa Mungu ulichipuka kutoka ndani ukadhihirishwa nje baada ya kukamilisha programu maalum ya uumbaji wake.
Alivyomaliza kuumba akasema, akaona kila kitu ni chema, tena ni chema sana. Manake ndani ya moyo wa Mungu asili ya wema unatoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana sifiwe. Mungu alionyesha vile alivyo ndani, akaonyesha katika uumbaji wake, akadhihirisha nje, na kisha akasema kila kitu ni chema sana. Tunaposema wema wa Bwana ni kwamba Mungu hufanya kweli na haki kila kitu anachokifanya. Ndio maana tunamuita kwamba Mungu ni mwema. Manake vile alivyo ndani ndivyo alivyo nje. Na ndio maana alivyomaliza kuumba kila kitu akasema kila kitu ni chema sana. Mwambie jirani yako kwamba wewe ni mwema sana. Kwa sababu wewe uliumbwa na Mungu, na Mungu akasema kila kitu ni chema. Wa kwanza kuwa mwema ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anayejichukia mahali hapa? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaposema wema wa Bwana ni kwamba Mungu hufanya ya kweli na ya haki. Chochote anachofanya Mungu ni chema na cha haki. Biblia inaposema wema wa Bwana, ndani ya moyo wa Mungu hamna hila, hamna ubatili, hamna wivu, hamna chuki. Chochote kilicho kiovu ndani ya moyo wa Mungu hakimo. Ndio maana Mungu wetu ni mwema sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Zaburi 145 mstari wa 8 mpaka wa 9. Tutapata habari hizi za jinsi Mungu alivyo mwema. Ni rahisi kusema kwamba ni mwema, ni mwema, lakini tujifunze kutafakari habari za wema wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 145 mstari wa 8 mpaka wa 9.
Ya maneno yanasema,
Ndio.
Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Bwana ni mwema kwa watu wote,
Amen.
na rehema zake zi juu ya kazi zake zote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo utaona namna vile Mungu alivyo mwema kuanzia ndani ya moyo wake. Anasema Bwana anafadhili na mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Bwana ni mwema kwa watu wote. Manake wema wa Mungu hauchagui nani au nani. Yeye ni mwema kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wema wa Mungu ni wa ajabu. Anafanya wema kwa watu wote. Ungekuwa wewe umekabidhiwa madaraka ya vitu muhimu, nadhani ungeanza kuchagua kwamba nani umtendee wema. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa mfano, wewe ungekabidhiwa umiliki usingizi, kila anayekufanyia wema ndio unampa usingizi anasinzia. Ungekabidhiwa wewe umiliki mvua, ukakabidhiwa wewe umiliki jua, nadhani kuna wengine ambao siku zote ingekuwa ni kiangazi. Kuna baadhi ya watu ambao wasingepata mvua kabisa. Lakini Biblia inasema Mungu wetu tuliye naye anaonyeshea mvua wema na wabaya. Yeye ni mwema kwa watu wote. Haijalishi ni mtenda dhambi, haijalishi ni nani, hata jambazi anapotoka kwenye kazi yake anasema Mungu amenisaidia. Lakini Mungu anampa pumzi ya kupumua japo ni jambazi. Hata wachawi wanapokwenda kulima kwenye mashamba yao mvua zinanyesha. Ndio maana tunasema huyu Mungu ni mwema. Ametuvumilia vitu vingi sana mpaka hapa tulipo ni kwa sababu ya wema wake tu. Sisi si chochote wala si lolote, bali ni wema wa Mungu umetufunika. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwambie jirani yako kwamba huyu Mungu ni mwema sana. Ndugu zangu, tunaposema wema wa Bwana Tuseme kwa kumaanisha kutoka ndani ya mioyo yetu. Ni mengi ambayo Mungu anayafanya kwetu. Kwa hiyo tuelewe kwamba, ndugu zangu, tuelewe wema ni sehemu ya asili ya Mungu. Unapotaja wema umemtaja Mungu mwenyewe. Unapotenda kitu kizuri kwa Mungu, manake umetenda asili ya Mungu kwa mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana mtu akifanya mema kwa watu, watu humsifu, lakini pia watu hufurahi. Ni kwa nini wanafurahi? Wanafurahi kwa sababu mtu yule amemwakilisha Mungu kufanya jambo ambalo angelifanya Mungu. Mwanadamu anapomtendea mtu jambo jema, moyo wa mwanadamu hufurahi. Mwili hufurahi, moyo hufurahi. Ndivyo alivyo Mungu. Asili ya Mungu ni kutenda wema. Kwa hiyo unapotaka kujiondoa katika wema wa Bwana, manake umejitenga na wema wa Bwana. Umepoteza kitu cha msingi sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, watu wa Mungu. Hebu niombe kama unanielewa, makofi kidogo tu niyasikie. Kwa hiyo mtu anapomtendea mtu jambo jema na usilitende kwa hila, manake tumeona katika moyo wa Mungu hakuna hila, hakuna ubatili, hakuna chuki. Ndani ya moyo wa Mungu anafanya vitu kutoka ndani ya moyo wake. Sasa kama utafanya kitu chochote kwa hila, manake hauko unamwakilisha Mungu. Unapotenda jambo jema kwa mtu na likatoka moyoni ukalifanya kwa moyo wa kupenda, manake ni kwamba umemwakilisha Mungu kufanya jambo jema kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndiye kiwango cha chochote kilicho chema. Mwambie jirani yako kwamba Mungu ndiye kiwango cha chochote kilicho chema. Naomba ushike hiyo pointi, kwamba viwango vya wema wote ulioko duniani, Mungu ndiye kiwango cha juu kuzidi mambo mema yote yanayofanyika duniani. Mungu ni kiwango cha juu sana kuzidi mema yote yaliyoko duniani. Manake chochote utakachokiona kiko duniani kikakufurahisha, kilitokea kwa sababu ya mpango wa Mungu wa uumbaji. Bwana Yesu atusaidie. Hivyo unapokubali kujiondoa katika wema, unajiondoa kwenye mema ya kiwango cha juu. Ukiona unaanza kubanduka taratibu katika wema wa Mungu, unajiondoa kwenye kiwango cha wema wa Bwana wa kiwango cha juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakuna chochote chenye thamani duniani kama wema wa Bwana. Ukipoteza wema wa Bwana, umepoteza kitu cha thamani sana katika maisha yako, na wala hutaweza kukipata, kwa sababu kitu chema cha kiwango cha juu kinapatikana kwa Mungu aliye hai, ambaye ndiyo chanzo cha wema. Kwa hiyo ukipoteza, ukijiondoa katika wema wa Bwana, umepoteza mema ya kiwango cha juu ambacho hutakipata. Hata ungezunguka duniani kote hutaweza kukipata. Kwa hiyo jambo lolote unalolifanya mwanadamu, Mkristo wa Shalom Temple, na wewe unayenifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, jambo lolote unalolifanya hakikisha linaakisiwa, hakikisha linaangazwa na wema wa Bwana. Katika kila jambo unalolifanya hapa duniani, kwa sababu Mungu ndio kiwango cha juu cha kutenda wema, hakikisha nyuma yake kuna akisiwa na wema wa Bwana. Usije ukatenda jambo lolote kama halina akisi kutoka kwa Mungu Hata kama unaliona ni jema usilifanye. Bwana Yesu atusaidie sana. Wangapi wananielewa? Mungu awabariki sana. Tunakwenda kumalizia. Bwana Yesu atusaidie sana. Tujifunze kidogo habari jinsi namna ya wema wa Bwana unavyotuhudumia sisi bila kujua. Wema wa Bwana uko kila mahali, watu wa Mungu. Wema wa Bwana unatuzunguka kila mahali. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya kwetu, wakati mwingine hatuvijui, ila wema wa Bwana unavifanya sisi bila kujua. Mara nyingi sana wema wa Bwana unatufadhili sisi bila kufahamu kitu chochote. Mwanzo 50 mstari wa 20. Kitabu cha Mwanzo sura ya 20 au sura ya 50 mstari wa 20. Tunakwenda kumalizia.
Ya Mwanzo 50 20 nasema,
Ndio.
nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo.
Ndio.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni habari za Yusufu na ndugu zake. Wakamuuza kwa wafanyabiashara Yusufu. Yusufu akajikuta yuko Misri. Lakini ndugu zake na wao wakajikuta wako Misri. Baba yao Yakobo akafariki. Baada ya kufariki, ndugu zake na Yusufu wakahisi kwamba sasa kwa sababu huyu baba amefariki, inawezekana huyu ndugu yetu Yusufu atalipiza kisasi. Walivyomaliza maombolezo, ndugu zake wakajitosa kwenda kutuma watu kwa ndugu Yusufu ili kwenda kuomba msamaha mara ya pili, wakidhani kwamba Yusufu atawamaliza ndugu zake. Bwana Yesu atusaidie. Maneno haya aliyazungumza Yusufu mwenyewe baada ya kuinua kinywa wale ndugu zake na kuomba msamaha tena kwa mara nyingine, wakimwogopa Yusufu kwamba atalipiza kisasi kwa ndugu zake. Ndipo wakasema, ni kweli mlikusudia mabaya, lakini katika hayo mabaya Mungu akageuza ule ubaya ukawa wema ili kuliokoa taifa la Israeli. Yusufu wakati anakamatwa na kudumbukizwa kwenye lile shimo, nadhani alifikiri vitu vingi sana. Yusufu wakati ananunuliwa na wale wafanyabiashara wakampeleka Misri, nafikiri alifikiri vitu vingi kwamba hataweza kutoka. Lakini ubaya ule ule Mungu akaugeuza kuwa wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wema wa Mungu ni wa ajabu sana. Kwa mara nyingine tunaweza tukasema wema wa Mungu ni mpango wa siri wa Mungu unaopangwa na Mungu mwenyewe ili kufanya mapinduzi ya mpango mbaya wa adui shetani, unaopangwa kwa ajili ya Mkristo, kisha Mungu anaugeuza mpango huo na kuwa wema mbele yako. Kwa jambo baya linaweza likaundwa mbele yako kama lilivyoundwa kwa Yusufu, lakini jambo hilo hilo Mungu akaligeuza likawa wema kwako. Kwa hiyo chochote kinachotokea mbele yako usihuzunike, amini katika hicho kibaya, Mungu anaweza kakigeuza kikawa kitu chema kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu vipo vitu vingi ambavyo Mungu anavifanya kwa ajili ya wema wake ambavyo hatuvijui. Jambo lolote linaloinuka mbele yako, jua kwamba Mungu anaweza kabadilisha na kufanya mapinduzi katika jambo hilo, na kisha likawa ni jambo jema kwako. Na maadui zako wakashangaa kwa sababu Bwana amebadilisha hatua za ubaya na kuwa wema wa Bwana. Na huyu ndiyo Mungu wetu ambaye siku zote tunamtumikia. Ukisoma kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, anasema nayajua mawazo ninayowazia ninyi, Ni mawazo ya amani wala sio mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo amini, mtu wa Mungu, naomba nikwambie jambo moja kwamba ndani ya kila jambo gumu kuna mawazo mema ya Mungu. Yaani katika kila jambo unalolipitia, haijalishi unaona ni ngumu kiasi gani, lakini katika hilo jambo kuna wazo zuri jema la amani mbele yake. Lakini pia katika njia ngumu mtu, katika njia ngumu ya mtu bado Mungu anaonekana analeta wazo. Naomba usome hicho kitabu cha Yeremia 29:11.
Maneno ya Mungu yanasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Ndio. Amen. Huyu ndiye Mungu ambaye ni mwema sana. Kumbe tunapopita katika mambo magumu, tunapopita katika misukosuko, hatuko peke yetu. Wema wa Bwana unatuzunguka. Kila mahali tunapopita, wema wa Bwana unatuzunguka, kwa sababu Mungu akiamua kushusha wema wake, hakipo kitu, hayupo mtu, hawapo watu, hakuna kitu chochote kinachoweza kupinga mpango wa wema wa Bwana usitimie kwako. Huyu ndiye Mungu ambaye wewe unamtumikia. Wema wa Bwana umetamalaki kila kona. Wema wa Bwana tuko nao siku zote. Ndio maana Mungu aliponipitisha kwenye mambo haya, nilijikuta ninanena peke yangu katikati ya watu wasiomjua Mungu. Nikasikia ndani nina amani ya kutosha. Kwa sababu wema wa Mungu unaposhuka, hatua ya kwanza analeta amani ndani ya moyo wako. Wakati unapokuwa katika misukosuko mingi, unapokuwa katika majaribu mazito, watu walioko pembeni wanakusikitikia, wanakuonea huruma, lakini wewe ndani yako unasikia amani imetamalaki. Ni kwa sababu ya wema wake. Tabia ya wema wa Mungu unaposhuka, cha kwanza unaondoa hofu. Unajisikia free kwa sababu ndani yako, nje na ndani, wema wa Mungu umekuzunguka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Huyu Mungu wetu ni wa ajabu sana. Hii ndiyo sababu iliyomfanya mwandishi wa Zaburi atambue na kuheshimu wema wa Bwana. Ukisoma Zaburi 27 mstari wa 13, akasema naamini, nami naamini Bwana atanitendea wema katika nchi ya walio hai. Madamu wewe uko katika nchi ya walio hai, tarajia kupata wema wa Bwana. Naomba usome 27:13 Zaburi. Zaburi 27:13.
Inasema, naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai.
Haleluya. Amen.
Amen.
Huyo ndio Mungu. Ndio maana Zaburi, mwandishi wa Zaburi Daudi huyu alitambua na kuheshimu. Alikuwa katika misukosuko, lakini Daudi aliamini kwamba bado Mungu anaweza kufanya wema mbele ya maadui zake. Daudi aliamini katika giza nene la kutisha, mahangaiko na hatari kuu, Bwana atanyesha mvua ya wema mbele yake. Daudi alijua hata kama anapita katika misukosuko mingi, akiangalia mbele anaona giza nene, alikotoka giza, lakini akasema nami naamini ninaishi katika dunia hii ya walio hai, ninajua iko siku moja Bwana atatenda mema katika nchi ya walio hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tusitishwe na giza lililoko mbele yetu. Tusitishwe na chochote kilichoko mbele yetu. Madamu uko katika dunia hii, na ndani ya moyo wa Mungu kuna mema siku zote. Iko siku utaona wema wa Bwana. Unajua ipo sababu inayoweza kukufanya uone wema wa Bwana. Iko sababu moja tu ambayo inaweza kukufanya uone wema wa Bwana. Jambo la kwanza ni kuamini. Unapoamini umefungua mlango wa kupokea wema wa Bwana. Unapoamini umefungua mlango wa kunyeshewa na mvua ya wema wa Bwana. Daudi hatua ya kwanza aliamini kabla ya kuona wema wake. Mimi Daudi namshangaa sana. Anapita katika mambo magumu lakini bado naamini bila kuona wema wa Bwana. Anaamini kwamba ipo siku Bwana atatenda wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wema wa Bwana uko popote katika mazingira yoyote. Sasa kazi ni kwako uendelee kumtegemea na kumwamini huyu Mungu. Ipo siku Bwana atakutendea mema. Naomba nikwambie kuna pointi moja ambayo naomba nikwambie jambo moja. Naomba unisikilize vizuri. Mwambie jirani yako kwamba sikiliza vizuri pointi hii. Unaposikiliza uitunze. Haleluya watu wa Mungu. Usiruhusu jambo lolote hata kama ni gumu kiasi gani. Mwambie jirani yako kwamba usiruhusu jambo lolote hata kama ni gumu kiasi gani kukuondoa katika imani uliyoweka kwa Mungu. Hata kama jambo hilo unahisi linakupa furaha yako, kumbuka kama jambo hilo halijatoka katika wema wa Bwana, ipo siku jambo hilo litageuka na kuwa majonzi maisha yako yote. Narudia, usiruhusu jambo lolote hata kama ni gumu kiasi gani kuondoa katika imani uliyoweka kwa Mungu. Hata kama jambo hilo unahisi linakupa furaha, kumbuka jambo hilo kama halijatoka katika wema wa Bwana, ipo siku litageuka na kuwa majonzi maisha yako yote. Ndio maana Paulo akasema katika kitabu cha Warumi 8:35 mpaka 39 akasema, ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Aliorodhesha mambo mengi pale. Kwa hiyo mtu wa Mungu, katika imani ambayo ulifanya mapatano na Mungu, manake siku ile unaokoka na kisha ukazamishwa katika yale maji, ukabatizwa, ukajiungamanisha na Kristo, uliibeba imani ya kimungu na ukaamini kwamba lolote litakalotokea mbele yangu, Yesu niko pamoja na wewe. Kwa hiyo jambo lolote hata kama ni gumu kiasi gani linalotaka kukuondoa katika imani uliojiwekea na Mungu wako, kama halijatoka katika wema wa Bwana ukalifanyia kazi jambo hilo, kumbuka ipo siku jambo hilo litageuka na kuwa majonzi siku zote za maisha yako ukaapa hapa duniani. Kwa hiyo ni muhimu sana watu wa Mungu, kile ambacho ulikiamini shika sana ulicho nacho, na usifikiri katika mambo haya unayoyapitia ukafikiri Mungu hayaoni. Ndani ya moyo wa Mungu hakuna mabaya. Ndani ya moyo wa Mungu kuna mema siku zote. Na ndio maana anatuwazia mema siku zote. Ipo siku mema yake atakuja kwako katika jina la Yesu. Kwa hiyo endelea kushikilia imani ulionayo. Kiwango cha wewe namna unavyoamini, namna vile unavyoingia katika kuamini, ndicho kiwango cha matokeo halisi ya imani yako. Imani haiwezi kaleta matokeo kama huwezi kuamini.
Matokeo ya imani ni kuendelea kuamini na kuamini na kuamini na kuamini na kuamini. Mungu anapokutendea jambo hili, kumbuka na hili Mungu atatenda pia. Akimaliza kutenda hili, usifikiri hili hataweza kulifanya. Mungu atafanya, kwa sababu hakuna jambo gumu linalomshinda Bwana. Ndio maana tumekusanyika mahali hapa, watu wa Mungu. Yale yaliyowashinda wanadamu yako kwenye box. Sema box au sanduku. Tulioyaleta hapa kwenye sanduku hili ni yale ambayo yalishindikana kwa wanadamu. Kuna watu wamezunguka kwa wataalamu mbalimbali kutafuta watoto, lakini kupitia sanduku hili kuna majibu yameandaliwa ya watu wote. Kwa sababu ndani ya moyo wa Mungu hachagui nani amfanyie wema, nani aache kumfanyia wema. Vyote unavyoviona ni wema wa Bwana, na vyote vipo kwa ajili ya mpango mzuri wa Mungu. Ipo siku sanduku hili litatoa majibu kwako. Hata kama sio mwaka huu, wema wa Bwana huwa hauchelewi, watu wa Mungu. Hata kama ni mwaka kesho, wema wa Bwana ni mpya kila siku. Ndio maana Ibrahimu alipopata mtoto wakati wa uzee hakusema Mungu umenichelewesha. Alisema Mungu nashukuru. Kwa wema wa Bwana unaposhuka ndani ya mtu, unakuacha na furaha tele. Ndio maana Mungu wetu ni mwema. Kwa hiyo tunapoimba kwamba Mungu ni mwema, ni mwema kweli. Unaposifu Mungu ni mwema, ni mwema kweli. Haangalii kama wanadamu angaliavyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Muda umeisha. Bwana Yesu atusaidie. Nafikiri itaendelea. Mtu wa Mungu, niombe nikusisitize. Wema wa Bwana uko kila mahali. Na wanadamu wako kila mahali. Mungu anayetenda Marekani mema ndiye Mungu anayetenda wema Tanzania. Mungu anayetenda wema katika nchi mbalimbali za duniani ndiye Mungu anayetenda mema kwako. Anawatendea ni wanadamu na wewe ni mwanadamu pia. Wewe ni kazi ya mikono yake. Ipo siku utauona mkono wa Bwana. Mungu awabariki kwa maneno haya.